Jambo wanafunzi wa gredi ya kwanza. Marahaba, mhali gani? Ni matumaini yangu kuwa mpo wazima kama mimi. Pia mimi niko mzima, nashukuru. Tumekuwa tukisoma rights, child rights. Na leo nataka tusome kwa lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili zinaitwa haki za watoto, child rights. So haki za watoto. Tulisema haki za watoto ni zile vitu ambavyo lazima mtoto apatiwe, ama lazima mtoto apewe na nafasi ya kuzitumia, ama lazima ni vitu za lazima. Na haki ya kwanza ni haki ya kucheza. Ukiwa mtoto lazima upewe haki ya kucheza. Usiambiwe hapana, leo utacheza, kaa ndani na ufungiwe. Hapana, una haki ya kucheza, right to play. Haki ya masomo. Una haki ya kupelekwa shuleni ndio upate masomo. Right to education. That's what we said. Una haki ya kupewa masomo, masomo bora, masomo ambayo itakusaidia baadaye. Haki ya chakula. Una haki ya kupewa chakula. Hufai kushinda njaa ati umeadhibiwa, hufai kupewa chakula. Hapana. Unafaa upewe chakula, right to food or to eat. Lazima upewe chakula ili uweze kukua vizuri. Sasa ningetaka uniongezee haki zingine mbili zifike 5. Sitakwambia ni gani, lakini tulisoma kwa Kiingereza. Kwa hivyo nataka uzi tafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Nataka mzazi wako akusaidie kwa hizi haki mbili. Sawa sawa? Alafu utaniandikia, na kipindi cha wiki ijayo nitakuelezea haki zingine zote. Asanteni.